Okay, Yohana Antoni, kitu gani huwezi kusahau kwenye maisha yako?
Siwezi kusahau nilikotoka.
Sawa, nafikiri tuendelee kuzituma salamu kwa Martha Mwaipaja kwa sababu bado yupo kimya. Okay, Yohana Antoni, wewe umezaliwa wapi?
Sumbawanga ndiko nyumbani kwetu,
Sawa, pale Sumbawanga mjini au pembezoni?
na Igonda ndiko nilikozaliwa.
Safi. Yule ambaye hakujui, jitambulishe vizuri mdogo wangu.
Ni muimbaji wa nyimbo za Injili.
Safi. Jamani, na yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania kama walivyo waimbaji wengine. Sasa Yohana Antoni, mimi nataka unipe jibu moja tu. Hivi mtu anapokuwa anakataa nyumbani kwao, wewe kama wewe unamuonaje?
Kataa kwa mtumwa, nakataa utumwa.
Safi. Mkataa kwao ni mtumwa. Kwa hiyo tuseme tu uhalisia kwamba huyu binti yetu au huyu dada yetu au huyu mama yetu Martha Mwaipaja amekuwa mtumwa, tunahitaji kumsaidia kwa tafsiri nyingine au kwa namna nyingine. Yohana Antoni, je, labda anahisi kwao ni kubaya? Mpe ujumbe.
Nyumbani ni nyumbani mama, hata kama kuko hivi.
Yes, nyumbani ni nyumbani hata kama ingekuwaje, si ndio Yohana?
Ndiyo maana nimerudi niwaone,
Sawa. Na unaporudi nyumbani unarudi kwa ajili ya nini?
niwaone ndugu zangu.
Safi. Sasa huyu Martha hawezi kurudi nyumbani kwao kwa sababu kwanza huyu Martha ameshakuwa mbali ndugu zake, yani ametengana ndugu zake. Sasa yeye akienda kwao ataona akina nani? Okay, Yohana Antoni, taja aina ya watu ambao wewe unaenda kuwaona kule nyumbani kwenu.
Mchungaji wangu si mwaka,
Safi. Maanake unatambua matunzi ya mchungaji wako ya kwamba amekulea katika misingi fulani, ya kwamba ni mtu wa muhimu, ndio maana unasema mchungaji wako ukamuone. Hasa huyu sijajua kama anaye hata mchungaji wake. Okay, endelea mwingine.
zangu kina Mutemba,
Safi. Unawatembelea babu zako. Endelea mdogo wangu.
babu zangu kina Kazala,
Kwa tafsiri hiyo maana yake unatembelea ndugu zako wengi sana, kwa sababu sio babu mmoja unayemtaja hapo. Maliza kwa kuwataja alafu tuweze kufunga kipindi mdogo wangu.
shangazi zangu, bibi zangu.
Safi. Babu zako, shangazi zako, bibi zako, wazazi wako na watu wengine kadha wa kadha. Sasa mimi niseme tu uhalisia ya kwamba Martha Mwaipaja ameshakuwa mtumwa. Yaani amekuwa mtumwa kwa sababu tayari yeye hana mama afu na mama yupo. Kwa hiyo mwisho wa siku amekuwa ni mtumwa.